Kupita kipimo, ina hekima kupita kipimo, kupita vitabu vyote. Ndicho tutakwenda kujifunza. Amen. Mafanikio ni ahadi ya Mungu kamilifu kwa kila mwamini. Mafanikio ni ahadi ya Mungu kwa kila Mkristo. Tena zaidi kwa kila aliyeamini. Nikienda ndani zaidi, kwa kila aliyeokoka. Kila aliyeokoka ameahidiwa kufanikiwa. Sasa tunayo mambo ambayo tunayo katika maisha yetu. Mambo ambayo tumeyapanga katika maisha yetu. Katika maisha yetu. Wengine wamepanga kujenga nyumba. Wengine wamepanga kupata kazi nzuri mwaka huu. Wengine wamepanga kuwa na biashara kubwa kabisa. Hayo ni mambo hayo katika maisha. Wengine wamepanga kuoa mwaka huu, vijana. Wengine wamepanga kuolewa. Hayo ni mambo katika maisha. Sasa tunakwenda kupokea hekima ya kufanikisha mambo yetu 26. Alafu nikuombe wakati naendelea na somo, nikuombe. Hili neno limekuja kwa sababu tuko kwenye maombi ya siku 21. Ndio maana neno likaja. Kwa nikuombe. Leo ni siku yetu ya 17. Tuna siku kadhaa tumalize haya ambayo tumeanza nayo, lakini bado tunaendelea na maombi yetu ya taifa ya TAG mpaka tarehe 1. Amen. Kwa hivyo tukiwa katika karibia na mwisho wa maombi yetu ya kanisa, tutaomba asubuhi ya leo yale mambo ambayo unataka Mungu akufanikishe 2026. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli tulivyofika tarehe 2 tuliomba, tumeomba, lakini leo tunataka kuomba maombi ya mjumuisho ya pamoja wote tumletee mbele za Bwana. Kwa hiyo jiandae kuomba, jiandae, nitakuombea na tutayapeleka maombi haya mbele za Mungu sawa sawa na neno hili. Kwa kama utaweza, andika lile ambalo jambo unataka Mungu akufanikishe 2026. Liandike, hata kama umeliombea kuanzia tarehe 2 tulipoanza mambo umeliombea, liandike. Mbe Bwana anataka hili. Ikifika Disemba 2026, Mungu akitufikisha Disemba, panapo majaliwa ya Mungu akitufikisha Disemba 26, utamuuliza Mungu limefikia wapi? Amen. Usiombe jumla jumla, be specific. Mungu naomba unipe hiki, naomba au Mungu nifanyie, Mungu nitendee, Mungu nitendee. You are too general. Yaani uko mpana kwenye kuomba. Mungu hajui sasa afanye kipi. Be specific. Sasa nataka uandike specifically unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ninamaanisha, na ukimaanisha, ikifika Disemba utakuwa na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maombi haya. Kwa andika, halafu tutaweka kwenye chombo cha sadaka. Tutaomba mara baada ya mahubiri haya. Andika ukimaanisha, halafu tutaomba na Mungu atakutendea chochote kile. Lakini kabla, wakati tunaendelea, tutapata hekima hiyo. Tumeanza na Yoshua 1:8 ikiweka msingi wa somo letu kwamba ahadi ya kufanikiwa, njia zako kufanikiwa, mambo yako kufanikiwa ni ahadi ambayo Mungu amekupa. Hatuishi sisi tuliokoka, hatuishi tunasema kwa kustruggle. Yaani unaishi kwa kudra. Yaani kwa kupambana kwamba siku ya pili, siku ya tatu, wiki. Hatupaswi kuishi kwa namna hiyo. Kwa kupambana, yani kwa kustruggle. Kwamba angalau leo imekwisha, nimeweza kula. Angalau leo nimeweza kufa. Hapana. Hatujaitwa kuishi kwa namna hiyo. Kama tunaishi kwa namna hiyo, kuna mahali tumekosea. Kwa sababu anasema ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Mungu ametuahidi kusitawi sana. Sasa kwa nini mlo tu uwe ni jambo la kupambana? Mlo tu wa siku moja unapambana. Unapambana kwamba wiki imeisha, Jumapili, Mungu asante, wiki ilikuwa hatari kweli, angalau imefika. Unapambana kwa kustruggle. Hapana. Kuna mahali. Ndio maana sasa asubuhi ya leo Tunakwenda kupata nini? Hekima ya kufanikisha mambo yako 2026. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani nione unatabasamu kwa sababu huu ni ufunguo wa wewe kuwa vizuri mwaka huu. Amen. Kwa hiyo tabasamu kama mimi ninavyotabasamu basi. Amen. Haleluya, haleluya. Tabasamu kwa sababu huu ni ufunguo. Mithali 3 mstari wa 5 nitakusomea. Tunaelekea kwenye somo letu. Uwe makini, na atakayekuwa makini atapokea funguo ya kufanikishia ama ya kufanikisha mambo yake haya yanayomkabili aliyoyapanga mwaka huu. Utapokea ukiwa makini kusikiliza, utapokea. Na narudia tena kusema, andika hitaji lako, weka kwenye chombo cha sadaka, tutaliombea. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naomba simu, sina saa. Sasa tutakwenda kuangalia hatua 7 ambazo ni hekima 7, nasema hekima 7 zinazoweza kutupeleka kufanikisha mambo yetu hayo ulionao kichwani, moyoni, hayo. Hizi ndio hekima za kimungu ambazo zitakwenda kufanya yafanikiwe. Yafanikiwe. Jambo la kwanza ambalo ni hekima ya kimungu kufanikisha mambo yako mwaka huu wa 2026. Jambo la kwanza ni tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Kama unataka kufanikiwa, unataka kuishi maisha aliyokukusudia Mungu, tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Kwanza. Katika kitabu cha Joshua tulichokisema, anasema ulishike neno, pale amesema Torati. Ulishike neno, alafu anasema ndipo utakapoifanikisha njia yako. Ulishike neno, ndipo utakapofanikisha njia yako. Alafu anasema ndipo mwishoni ndipo utakapositawi sana. Kumbe jambo la muhimu sana katika maisha yetu sisi tulioamini, sisi wa Kristo, kama hekima kutoka kwenye neno la Mungu, ili tuweze njia zetu kuwa mororo, nzuri, safi, ni kumtanguliza Mungu kwanza. Kumtanguliza Mungu kwanza. The problem ni kwamba wengi Mungu anakuwa nafasi ya tatu au ya nne. Sasa Yesu anasisitiza pia na yeye. Yesu katika Mathayo 6:33. Mathayo 6:33 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo mengine mtazidishiwa. Hayo mambo uliyopanga, kujenga, kununua gari mwaka huu, kufanya biashara nzuri mwaka huu, na kuwa na kazi nzuri, kupanda cheo, kuinuliwa, kuwa mtu mkubwa, kuwa na afya nzuri, kuwa na pesa mfukoni. Kwanza utafuteni ufalme wa nani? Wa mbinguni. Sasa tukija kwenye muktadha huu wa Yesu alipokuwa akizungumza kuhusiana kutafuta ufalme wa Mungu, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, Yesu alikuwa akimaanisha kwamba kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, alimaanisha kumtanguliza Mungu, Mungu kuwa nafasi ya kwanza. Anasema first priority, yani Mungu awe kipaumbele chako. Na Mungu hapa Yesu anapomaanisha, anaposema hivi kuwa Yesu awe kipaumbele chako, Mungu awe kipaumbele chako, anamaanisha nini? Anamaanisha kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha ya ibada, yani ibada iwe kwako, utakatifu uwe kwako, maisha ya ibada. So mtu mwingine maisha ya ibada ni 2, 3, anayapa nafasi ya pili au ya tatu au nafasi ya nne. Anayeanza anakuwa ni yeye kwanza. Utafutani ufalme wa Mungu kwanza. Mkristo hata anapoamka anaanza kujisalimia yeye kwanza badala ya kumsalimia Mungu. Yaani Mungu ni nafasi ya tatu ya nne. Usifikiri anaposema utafuteni kwanza ufalme wake anamaanisha vitu vigumu sana. Anaamka Mkristo hana sala, hana dua. Anafanya kazi zake, hana sala, hana dua. Anakwenda kulala, hana sala, hana dua. Yeye anakuwa ni kila kitu yeye mwenyewe. Mungu katika akili zake yuko mbali. Mungu kwake ni mpaka wa kukumbushwa. Alo, umeomba leo? Alo, umesali? Alo, umemshukuru Mungu? Yaani Mungu kwake ni kitu cha baadaye sana. Hapo kuna shida mahali fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa utaombaombaje Mungu atakusikia ikiwa Mungu ni nafasi ya tatu ama ya nne katika maisha yako? Yesu alipokuwa anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, alikuwa anamaanisha wewe akili zako, mawazo yako, fikra zako zinazoanza katika kila jambo lako ni Mungu. Kila jambo lako ni Mungu. Umeamka asubuhi ni Mungu, mchana ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Alikuwa anamaanisha pia kwa kusema kwamba unapaswa kufanya mambo yako yote yatanguliwe na Mungu. Ipo hesabu inasema, wana mahesabu wanasema, na ni kweli, hesabu yoyote inayoanza na sifuri inakosa thamani, si ndio? Si ndio wana mahesabu? Hesabu yoyote inayoanza na sifuri inakosa thamani. Manake ukianza na 0.01 na kuendelea, hakuna value, hakuna thamani. Ndio hesabu zinavyosema. Lakini hesabu yoyote inayoanza na moja, ukiweka sifuri si ni 10, ukiweka sifuri si ni 100, ukiweka sifuri si ni 1000, ukiweka sifuri si 100,000, ukiweka sifuri si 1,000,000, ukiweka sifuri si milioni 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Mungu anavyotaka aanze yeye. Akianza na yeye, akiwa yeye namba moja, maisha yako yanakuwa na thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Inamaanisha Mungu asipoanza hakuna kuzidishiwa. Hata kama ungefanya bidii kiasi gani, haya yanakuwa yanakosa thamani, hayana value. Mwambie jirani yako, mambo yako yatakosa thamani yasipoanza na Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio ufunguo wa mafanikio. Usifikiri mambo magumu sana. Ama Yesu anaposema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, usifikiri ni ufalme gani, ni mambo gani? Ni maisha yako kumtanguliza Mungu kwanza. Hata mwingine ukimshtua, ukitaka kujua mtu ambaye Mungu ni nafasi ya tatu au ya nne, ukimshtua ameokoka kabisa, ameokoka, unamshtua, hey! Au inatokea ajali, ikitokea ajali ghafla hivi, toba! Yaani kinachokiacha kwanza ni toba. Yaani mawazo yake hayako mbali na Mungu. Hata kusema Yesu nisaidie, halianzi hilo la kwanza. Inaanza toba au yala yala. Yala. Huyo mtu anamaanisha kwenye mind yake, kwenye moyo wake, maisha yake, Mungu sio wa kwanza. Mungu sio wa kwanza. Hivi nini kinakutoka ukipatwa na jambo kama hilo? Nini kinakutoka cha kwanza? Tunafanya tathmini tu kwenye vitu vidogo tu. Mwingine anataja Allah Allah Allah. So unamjua Allah wewe? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, unamjua ya Allah maana yake? Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ndio hekima ya mbinguni asubuhi ya leo. Kama tunataka tufanikiwe mwaka huu, Mungu awe wa kwanza. Ibada iwe ya kwanza. Maombi yawe ya kwanza. Fikra zetu zimwaze Mungu kwanza, mengine yapate thamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Tafuta ufalme wa Mungu, mtafute Mungu. Isiwe ibada ni jambo la kulazimishwa. Kuwa ibada ni jambo la kulazimishwa. Kuomba ni jambo la kulazimishwa. Kuomba lazima upangiwe. Maana tukimaliza hii 21, tukifunga 21, wewe tukiisha tukishukuru na wewe umemaliza. Utasubiri tena mpaka kanisa litangaze. Wewe hapa katikati huna maombi yako. Huwezi kuomba, huwezi kufunga, huwezi kuja Ijumaa kwenye maombi, huwezi kukesha. Utafuteni kwanza ufalme wake. Ndugu yangu, utapambana sana. Mungu asipokuwa wa kwanza, utapambana sana na hautafanikiwa. Kama unataka mambo yako yawe na thamani, Mungu awe namba moja. Haleluya. Yesu awe namba moja. Haleluya. Utaanza kuona Yesu akiwa namba moja, inayofuata inakuwa 10.
Ukiweka sifuri yako tena inakuwa 100, inakuwa 1000, inakuwa 10,000, inakuwa 100,000, inakuwa 1,000,000, inakuwa 100,100,000, unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti na hapo kila kitu ni sifuri. Namba 2, uwe mtu uwe na kitu cha kufanikisha. Hello? Kama unataka kufanikiwa mwaka huu, neno la Mungu linasema uwe na kitu cha kufanikisha. Mwingine ananisikiliza asubuhi ya leo kuhusiana na kichwa cha somo kinachosema mambo ya kufanikisha ama hekima ya kufanikisha mambo yako mwaka huu. Si ndio kichwa cha somo kinavyosema? Hekima ya kufanikisha mambo yako 2026. Unanisikiliza? Lakini cha ajabu unaweza ukawa unanisikiliza lakini mkononi mwako huna kitu cha kufanikisha. Huna kitu cha kufanikisha. Hata ninaposema watu wa Mungu, tukimaliza mahubiri haya, andika jambo la kufanikisha ulileta tuliombee, wewe huna, unaanza kutafuta hivi ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni jambo gani hivi? Yaani huna. Mtu huna. Hilo ni janga. Yaani kama niliposema pale, wewe ulikuwa unatafakari, unatafuta, una shida mtu wa Mungu. Mwambie Mungu akusaidie. Maanake utakuwa mahubiri haya yatakuwa hayana maana kwako. Neno hili litakuwa halina maana kwako kwa sababu huna cha kufanikisha. Sasa hekima hii inasema uwe na kitu cha kufanikisha, kitu ulichopanga mwaka huu kukifanikisha kiwepo. Kisiwe ni kitu cha kutafuta tafuta, unatafuta hivi nilisema mwaka huu nitafanya nini? Mtu mzima kabisa wewe unanisikiliza, unasema hivi nilisema nafanya nini mwaka huu? Hivi nina kitu gani? Basi itabidi tukufanyie maombi. Maana kuna mahali umekwama kabisa 100%. Usiwe na kitu cha kutafuta. Yaani ukisema hiki hapa ninacho. Tena wengine niliposema wanavyo 20, wengine wanavyo 30 waliojipanga. Mwingine alipoulizwa hana hata kimoja, na ni mtu mzima, ana familia, ana ndoa, anafanya kazi, ni mshirika pengine wa kwetu kama unaonisikiliza, lakini hana. Hilo ni jambo baya. Mwambie jirani yako, hilo ni jambo baya. Sio Ukristo huo, sio wokovu huo, kutokuwa na chochote, huna kitu chochote. Fungua Biblia yako kwenye Mithali 16 uone ninachokizungumza. Mithali 16 inasikitisha, na kama hupo Mungu akuponye asubuhi ya leo. Uwe nacho, yani kiwe katika fingertips, yani hapa mkononi. Bwana, una jambo gani mwaka huu? Hili hapa. Hili hapa. Sio unajua mwaka huu unajua hivi nilipanga nini? Hivi jamani. Anasema kwenye Mithali 16 mstari wa kwanza, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maana yake nini? Mungu anataka uwe na kitu umekiandaa, kwa sababu kazi ya kuandaa ni ya kwako. Kazi ya kuandaa nini kitafanyika, nini kifanikiwe mwaka huu, nini kifanikishwe mwaka huu, ni ya kwako. Kazi ya kupanga mpango wa kujenga, wa kuoa, wa biashara, wa kusafiri kwenda nchi ya nje kwa ajili ya biashara, wa kununua hivi, wa kufanya hivi, kazi hiyo ni ya kwako. Uwe umeviandika. Mwaka huu unataka hiki na hiki, umeviandika. Tena visiwe kichwani. Vitu vinaanza kichwani, au tunaweza kusema vinaanza moyoni, lakini baada ya kuwa moyoni ama kichwani vinahamia kwenye makaratasi, kwenye diary yako pale nzuri. Unaandika mwaka huu 1 2 3, wewe kama Mkristo uliokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hapo umeandaa. Hata unapokwenda kwa Mungu kwa maombi, unakwenda na maandalio yako haya anayosema Mithali, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. B yake anasema bali jawabu la Mungu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Maana yake nini? Maana yake Mungu anajibu kutokana na yale uliyompelekea, yale uliyoyapanga. Hii inamaanisha pia kwamba ukiwa hujapanga chochote, huna chochote mkononi, huna chochote mezani kwako, Mungu ajibu nini? Mungu akujibu nini?
Unaomba Mungu nifanyie muujiza, Mungu nitendee, huna kitu. Mungu anatenda kwa yule aliyepanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule aliye nacho kwamba mimi na 1 2 3 4 cha kufanikisha. Unampelekea Mungu item zako ambazo umezipanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa na kitu ulichopanga, usipokuwa na jambo ulilopanga kufanikisha, kwamba nimepanga kufanikisha jambo hili mwaka huu, basi elewa kuwa Mungu hana mahali ataweza kuingia kwako. Maanake umefunga mlango. Huo ndio ukweli. Halo? Huna chochote, basi huo ni umefunga, umelock kwa Mungu, hana pa kuingilia. Mungu anaingia kwenye mpango. Mpango ndio mlango wa Mungu kuingia kufanya. Huna mpango wowote, basi Mungu naye hana mpango, hana jibu lolote kwako. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa hiyo basi, andaa kitu cha kufanikisha. Muoneshe Mungu kitu ulichonacho mkononi. Mlilie Mungu katika hicho. Bila shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Si ndio? Hata na Mungu pia ni hivyo hivyo. Anapokuangalia mikononi mwako huna kitu. Huna maandishi yoyote, haje kufanya nini? Haji. Hata ukifunga na kuomba haji. Maanake huna kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mipango ya kufanikisha ina hatua vile vile. Mipango ya kufanikisha ina hatua. Mipango mingine inachukua miaka 3 4. Kuna mipango ya aina nyingi. Kuna mipango ya haraka ambayo tunasema ni ya short term, ama tunasema ni ya muda mfupi. Kuna mipango ya kati, yani inachukua miaka 2 3. Lakini kuna mipango ya muda mrefu. Hizo ni aina za mipango. Kwa asubuhi ya leo usihofu wala usijali kwamba hichi ninachokizungumza mbona ni kama kikubwa sana. Unaweza ukawa unasema mimi nataka na mpango wa kujenga. Mbona mpango wa kujenga ni mkubwa sana na ni mpango wa miaka itanichukua miaka 3 4 5. Sawa, usihofu. Wewe uweke, uandike kwa Bwana, upange kwa Bwana. Alafu mwambie Mungu, maana mwingine anaweza akawa na hofu. Nimwandikie Mungu kujenga mwaka huu. Alafu Disemba nije kushuhudia. Ndio. Muandikie, huo ni mpango wa muda mrefu. Alafu Mungu pia anahatua katika mpango huo muda mrefu. Mwaka huu ukimwandikia huo mpango ataufanikisha kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ikiwa nikupe mfano, ikiwa una mpango wa kujenga nyumba ya milioni labda 20, alafu ukaandika leo kwa Bwana, alafu Mungu akakupa milioni 2 milioni 3 mwaka huu, si umeanza hatua? Ikifika Disemba hautasema umeshindwa. Ila utasema Mungu nilimwandikia mpango wangu, lakini ameufanikisha kwa sehemu hii. Watu wengine wanaogopa kuandika mipango yao kwa sababu wanaona ni mikubwa sana. Kumbe mpango kufanikiwa una hatua. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka nini? Kilele. Kwa hiyo andika tu na unamshuhudia Mungu kabisa. Mwaka unapoisha kwamba Mungu nilimwambia nitajenga, lakini katika kujenga nimefikia hapa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya. Kwa usiogope. Weka mpango wako, uwe mkubwa uwe mdogo, weka. Alafu ombea. Alafu anza hatua leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatu, ombea kile ulichonacho mkononi. Ipo mipango hiyo ambayo umeandika. Katika mipango yako Mungu anaweza akakusaidia, akakuletea rasilimali za kufanikisha huo mpango. Rasilimali. Hizo rasilimali ambazo Mungu amekuletea kufanikisha ndio tunasema kitu kilichopo mkononi. Rasilimali za kufanikisha mipango ziko nyingi. Kuna rasilimali fedha, kuna rasilimali watu, kuna rasilimali akili. Akili pia ni rasilimali. Unajua ukikosa akili umekosa rasilimali kubwa sana. Na ukikosa rasilimali akili, kila kitu kimekwama kwenye maisha yako. Ufahamu wa kufanya mambo, ufahamu wa kufanya biashara, ufahamu wa kusoma kwa wanaosoma, ufahamu wa kuishi na watu, ufahamu ukikosa ni rasilimali kubwa, ufahamu wa kufanya kazi ukikosa. Kwa hiyo kuna rasilimali ufahamu akili, kuna rasilimali watu, kuna rasilimali fedha, kuna rasilimali majengo, kuna rasilimali ardhi, kuna rasilimali za aina nyingi ambazo Mungu anakupa. Hizo ziombee. Ndicho ambacho Mungu amekupa mkononi. Mungu huanza kukutendea kwa kile ulichonacho mkononi, kiwe kidogo au kiwe kikubwa.
Kiheshimu mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiheshimu mno. Hata ikiwa ni fedha ndogo sana umepewa ya biashara, ithamini mno, iheshimu, kwa sababu Mungu hutenda na kile ulichokuwa nacho mkononi pia. Mungu hatendi na vitu ambavyo hauna. Hata kama wewe ni mwalimu, Mungu ni mwalimu, Mungu anatumia rasilimali yako akili kufanya kazi, kuwafikia watu, si ndio? Hawezi kutumia akili ya mtu mwingine ama mdomo wa mtu mwingine, atatumia mdomo wako kufikia watu. Kwa kama ni akili yako itunze, ilishe vizuri ufahamu, ilishe neno la Mungu, iombee. Haleluya, haleluya. Kama ni fedha itunze, iheshimu. Kama ni ndogo, kama ni kubwa, iheshimu, itunze, ithamini, usipwage pwage. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni ardhi umepewa, itunze. Kama ni gari umepewa, litunze, ni rasilimali. Kwa sababu Mungu hutenda kazi kupitia hicho ulichonacho mkononi mwako. Hatumii kitu kingine. Lakini pia upande wa pili, shetani naye, kwa sababu anajua Mungu hutumia vitu tulivyonavyo mkononi mwetu. Nimesema ombea kile ulichonacho mkononi. Lakini shetani pia, kama vile Mungu anavyotumia vilivyo mkononi mwetu, shetani pia anatumika sana ama anafanya bidii sana kupiga vile vilivyopo mkononi mwetu viharibike. Kwa sababu anajua Mungu anatumia vilivyopo mkononi mwetu. Kwa kazi yake ni kupiga vile vilivyopo mkononi mwetu ili vituponyoke. Kama ni pesa, kuharibu akili, haribu. Kama ni magari, kuharibu.